Mimi ni Timothy Malyi, Mr. Updates. Sasa stori kubwa kwa sasa nchini India ni Mtanzania aitwaye Kilipo. Huyu bwana ni Mmasai ambaye amejinyakulia umaarufu mkubwa kwenye mtandao wa TikTok pamoja na Instagram kwa kuposti nyimbo za wasanii tofauti tofauti akiwa anazicheza, lakini pia akiwa anaziimba. Sasa mimi Timothy Malyi nafanya mahojiano ya moja kwa moja na Kilipo ili kuweza kufahamu mambo mbalimbali yanayomhusu. Karibu. Mambo vipi Kilipo?
Bwana poa kabisa, nakuaje ndugu yangu?
Mambo ni mazuri. Mimi ni Timothy Malyi, karibu sana kwenye show ya simu ya mkononi.
Sawa sawa bwana, asante sana, nashukuru sana kuwa miongoni mwa watu ambao wamealikwa kwenye show leo.
Sawa, sasa watu wengi sana ambao wamekufahamu wamekuwa wakikuona tu mitandaoni, lakini wanatamani kujua kwamba wewe ni mkazi wa wapi.
Sawa. Bwana, mimi original kabisa nimetokea Chalinze huko, yani kabisa kabisa Morogoro, lakini sasa hivi naishi Lugoba, ndo ninapoishi.
Ya huko Lugoba ambapo unaishi ni kwako au?
Ya huko ndo nyumbani, tunaishi familia nzima, kwa hiyo wote tupo huko yani. Kwa hiyo ndo nyumbani tuseme sasa hivi.
Naweza nikapata historia yako fupi kidogo, kuanzia utotoni hivi ukaanza shule na mpaka elimu yako ilipoishia.
Mimi nimesoma hapa kijijini, nimesoma kama miaka 3, nikahamia mjini Dodoma, nikaenda kusoma mpaka darasa la 7, nikafaulu sekondari pale Dodoma inaitwa Hazina, lakini kutokana na matatizo ya familia nikashindwa kuendelea na masomo. Kwa hiyo nikarudi tu nyumbani kuja kuendelea na mambo mengine ya Kimasai. Ndio hivyo, yeah, ndio mpaka sasa hivi.
Sasa watu wengi sana wameshangazwa na wewe kwa sababu unaongea vizuri sana lugha ya Kiingereza. Sasa wanajiuliza kwamba lugha hii amejifunzia wapi huyu bwana?
Ya, ni utundu tu, afu isitoshe kuna vitu vingine vinakuwa kama kipawa tu, unajua hata haina haja ya kupatia jasho sana. Yaani mimi nilikuwa najua tu tokea mzee anajua, kwa hiyo alikuwa ananifundisha na pia shuleni, na pia baada ya kumaliza darasa la 7 pia nikajiendeleza mwenyewe tu kwa kuendelea tu mwenyewe, nilikuwa najiendelea kujifundisha tu mwenyewe mdogo mdogo, Google na nini, hivyo hivyo mpaka sasa hivi nikajua zaidi.
Sawa, naomba nikurudishe nyuma kidogo kwa mzee wetu, yani nikimaanisha kwamba baba yako. Ye story yake kielimu kidogo ipoje?
Sawa. Yeye mzee nadhani alisoma mpaka darasa la 8 kipindi hiko nadhani.
Ndio.
Yeah, lakini alikuwa ni mjanja mjanja, kwa hiyo ashafanya kazi nyingi nyingi sana, ashafanya kazi ni Kilimanjaro, ashakuwa polisi, amefanya kazi nyingi, tunajua watu wa zamani. Yeah, kwa hiyo alikuwa kidogo ni Masai kidogo ambaye alikuwa mjanja mjanja kwa enzi yake, kwa sababu alikuwa anajua mambo mengi kuliko wengine.
Sawa, sawa. Na upande wa mama?
Yeah. Mama naye pia, mama yeye hajasoma, yeye alikuwa tu mama nyumbani tu.
Sawa. Sasa mimi kitu ambacho kimenishangaza, tumekuwa kwenye ulimwengu ambao haswa hapa nchini kwetu Tanzania tukiamini kwamba kabila la Kimasai ni kabila ambalo kidogo lipo nyuma sana kiteknolojia, lakini tumeona wewe ukiwa unashuti video zako zikiwa clear kabisa na hata wimbo ambao unaupandikiza kwenye video yako unakuwa uko sawa kabisa na kile ambacho unakifanya, na kwenye mitandao kuja kuwa ni mtu mkubwa sana huku ukiwa unapushi vitu vyako wewe mwenyewe.
Yeah. Yeah.
Jambo hili wewe lilianzaje anzaje mpaka likawa kubwa kiasi hichi?
Yeah.
Kwa sababu najua kuna kianzio chake, kuna changamoto zake na vile ambavyo umepitia mpaka leo ukawa hapo.
Yeah, mimi nilikuwa tunafanya, yani kipindi nipo nasoma nilikuwa pia na dance pia, nijifunza ku dance, kwa hiyo nikawa na idea ya dancing na vitu kama hivyo. Alafu then mwaka jana nadhani mwaka huu mwezi wa kwanza nikaanza kufanya TikTok, lakini video zangu hazikuwa maarufu, lakini siku moja nikafanya, nadhani ndio video zikaanza kutembea hivyo, na yeah, pia zikazidi kupasua anga, na vile walivyozidi kwenda account ikazidi kukua na video zangu zikawa zinazidi kufika mbali, kwa hiyo ndio hapo nikazidi kukua zaidi. Yeah.
Kuna baadhi ya video zako kuna mwanamama pale ambaye unakuwa naye kwenye ile video.
Yeah.
Sasa watu wengi sana wanasema kwamba yule ni mke wako. Sasa kuna ukweli juu ya hilo au yule ni nani?
Bwana, yani ili swala kila siku mimi nalijibu na hata mtandaoni pia watu waga wananiuliza, lakini swala ni lile, jibu ni lile lile moja tu kwamba yule ni dada yangu kabisa, yani ni dada yangu kabisa, yani hakuna picha nyingine tofauti, yani yule ni dada yangu moja kwa moja.
Tunaamini kwamba kabila la Kimasai, kijana mwanaume akishafikisha umri fulani tu wa kujielewa na anaweza kufanya mambo yake, basi anakuwa ameshaoa tayari, pengine anakuwa na watoto.
Yeah.
Kwa upande wako wewe vipi?
Mimi bado sijaoa, bado sijaoa kiufupi yani. Bado mtoto pia, kwa hiyo ni swala ambalo bado kwangu, kwa sababu mimi nafikiria vitu tofauti kidogo, kwa hiyo ndio maana inaweza kawa ni changamoto mimi kuoa mapema, na pia masuala ya maisha pia yamechangia Kuoa mapema, lakini pia haikuwa wazo langu kuoa mapema, kwa hiyo that's why.
Malengo yako kwa sasa hivi ni nini hasa kupitia kile ambacho unakifanya, ili uweze kujiongezea kipato kikubwa na uweze kufanya mambo makubwa zaidi kwenye maisha yako kiasi kwamba yakusaidie wewe na uzao wako unaokuja? Kwa sababu nimeuliza hivyo kwa sababu kuna watu wengi sana ambao tumewaona wamekuja wametrend, lakini mwisho wa siku sasa hivi tukisema tukijiuliza wako wapi, hatuwaoni kabisa kwenye ramani, wamesharudi kule kule walipotoka. Wamekuja wametrend, wamedrop tayari.
Yeah, actually mimi nitajitahidi kufanya, that's why na content zangu kama utaangalia basi ni mtu ambaye waga nabadilika. Kwa hiyo waga nabadilika ili nisipoteze ladha katika kile ambacho nakifanya. Na dance, kuna muda na dance, kuna muda na just smiling tu kuwafanya watu wawe happy, kuna muda nafanya lip syncs kama hivyo. Kwa hiyo kuna muda na act, kuna muda ni comedy, yani na change ili mradi tu nisije watu wakanichoka. Kwa hiyo sijajua kwa kweli, mimi nitazidi kupambana na ndo kama hivyo unavyoona pia ninazidi kufungua milango mingine tofauti na zaidi na zaidi itakuja. Kwa hiyo yeah, tegemea kuona tu mambo mengi makubwa zaidi.
Sawa. Kabla sijafanya interview na wewe, kuna baadhi ya mashabiki ambao niliwatayarisha kwamba nikawaambia kwamba kuna mtu ambaye nitafanya naye interview na ni mtu fulani na wanakufahamu. Wakasema kwamba muulize, maana sisi hatuamini kama kweli yule ni Mmasai. Sasa nikasema sawa, mimi nitawaaminisha kama yule ni Mmasai. Kwa kuwa niko na wewe hapa, basi mimi naomba uongee na mafansi wako kwamba unawapenda sana na utaendelea kufanya vitu kwa ajili yao na wazidi kukusapoti kwa kutumia lugha ya Kimasai.
Ndio. Lela lepayiani layiok nkituak irpayiani iltung'anak pookin lainining'ito taata nji tenakata. Anyor ntae pookin, aomon ntae ajo ela vumilia katukul amu etaa duo aitautuo ntokitin sapukin kumok naponto. Kwa hiyo endelea duo ntae ntoto enyorra, ntoki ake aing'uraa tukul videoni ainei amu kumok naponto. Endelea support lela ajo ashe tukul. Yeah.
Sasa hapo kwa Kiswahili hapo ndio umewaambiaje hapo?
Nimeambia mabibi na mabwana, wakubwa kwa wadogo, muendelee kusapoti video zangu, kuangalia na kushare, na pia mtegemee mambo makubwa kutoka kwangu. Video nyingi zinakuja zaidi na zaidi. Kwa hiyo cha msingi ni muendelee tu kusubiri hapo kidogo, kama nitakuwa nachelewa sometime, lakini yeah, mambo mengi yanakuja zaidi. Kwa hiyo enjoy.
Waendelee kusapoti.
Yeah, waendelee kusupport, yeah.
Sawa. Sasa hapo pia naomba pia tuwachanganye watu tena kama itawezekana.
Yeah.
Utupigie hapo pia kimombo kidogo hapo.
Sawa sawa.
Mwambie kama ulivyoambia vile vile Kimasai na umewatafsiria Kiswahili, basi wapigie kwanza kimombo hapo mbele, wapigie kidogo Kienglish hapo.
Yeah. Hello guys, how you guys doing? Good evening. I hope you are doing great out there, and I hope you guys are enjoying everything that you're seeing about me. Actually, keep tuning in. If you're following me, if you are following me on TikTok, if you're following me on Instagram or whatever social media that you're on, and you're following me and you're seeing my videos out there, keep supporting and expect more and big things to come, as you can see. Yeah. So keep pushing, keep sharing, liking and commenting. Expect the biggest from me. Yeah. I love you all guys. Have a nice evening.
Sawa, hivi kwenu ni wewe peke yako ambaye ndo mwenye uwezo labda wa kuongea lugha ya Kiingereza au kuna wengine pia ambao wanaweza?
Yeah, kwa kwetu hapo ni mimi na mzee wangu tu nadhani, lakini pia maeneo mengi wapo Wamasai wengi wanaongea tu, lakini pia bado kuna tofauti kubwa.
Na dada yako ambaye huwaga unamshirikisha kwenye video zako ameonekana pia na yeye akiwa na master vizuri sana, hasa akiwa anaucheza wimbo na kuuimba, lipsi zake zinakuwa zinanata vizuri sana kwenye yale maneno. Ni wewe umemfundisha au naye ana uwezo kama wa kwako wa kufanya vitu hivyo bila hata kufundishwa? Ni kipaji tu?
No, ni mimi ndo namfundisha kwa video za dancing, pia video za lip sync pia anakuwaga namfundisha. Kwa hiyo inachukua muda kidogo, kwa sababu ni mtu ambaye hana idea na vitu vingi sana, lakini pia ni mwepesi kujifunza, kwa hiyo inakuwa rahisi zaidi.
Kuna maneno yote ambayo kutoka kwa ndugu, jamaa, marafiki yalikukatisha tamaa kipindi unaanza?
Yeah.
Maana mimi video zako nimeanza kuziona muda mrefu sana kwenye mitandao ya kijamii na nimeweka sana status.
Sawa.
Changamoto ambayo ulikutana nayo kwa watu wako wa karibu kipindi unaanza. Je, hakuona kama unapoteza muda au labda unajizalilisha mitandaoni au labda whatever?
Yeah, kuna rafiki zangu, kuna jamaa anaitwa Elisha na kuna jamaa anaitwa Isaya. Hawa jamaa bwana walikuwa wananicheka sana. Kuna jamaa anaitwa Kini, yani hawa kipindi naanza walikuwa wananiambia. Mpaka kuna muda walishampigiaga mzee simu akamwambia, bwana mzee, njooni mchukue kijana wenu huku. Akampigia ndugu yangu mwingine anaitwa Ngoira kwamba njooni mchukueni kijana wenu huku, maana huyu amesharogwa. Maana nilikuwa nachukua simu naiweka juu hivi afu naanza kujirekodi. Kwa hiyo sasa wakawa wanaona kama vile nafanya vitu ambavyo kidogo ni kama havina akili, lakini sasa hivi wameelewa na wameona, kwa sababu washaona hata kwenye baadhi ya TV, hata Kwa kila mtu anaonaga ni wakiposti, kwa hiyo wanaelewa kwamba ni entertainment na haihusiani na swala lolote la kuhusu akili.
Sawa, kwa umaarufu ambao umekuja kwako saa hii, watu ambao unaishi nao wewe sasa hivi wanakuchukuliaje?
Yeah.
Au wewe mwenyewe pia unajichukuliaje? Yaani wewe unapokaa sasa hivi unajua kwamba watu wanakuzungumzia huko mijini, maana wewe kidogo upo nje kidogo ya mji.
Yeah. Kwa huku ninapoishi watu hawana access kubwa sana na mambo ya social media, kwa hiyo afu uelewa wao ni mchache sana. Kwa hiyo nakuwaga sipati ya attention kubwa sana, naona tu kama ni mtu wa kawaida, wanajua tu kwamba huyu jamaa anacheza sana huyu. Kwa hiyo hicho ndo wanachokifahamu, lakini hawafahamu beyond kucheza vile kuna nini tofauti mambo ya social media. Lakini yeah, wana appreciate kwa sababu wanajua kwamba I know how to dance. Kwa hiyo lakini mimi pia najiona ni wa kawaida, lakini najiona ni mtu wa kawaida tu kwa sababu sina tofauti na binadamu mwingine, lakini labda kipaji tu ndo kidogo ambacho kitu kinanifanya labda niwe tofauti na baadhi ya watu.
Una mpenzi?
Lakini hapana.
Kwa nini una mpenzi kijana kama wewe sasa? Una umri gani kwani sasa hivi?
Mimi na miaka 26.
Sasa 26 kweli utakosa mpenzi?
Ya bro, kwa Tanzania hapa kama ulivyosema mwanzo, watu wanachukuaga kwamba Masai wapo nyuma sana. Kwa hiyo yani hata inakuwa changamoto kidogo hata kupata wasichana kama hivyo. Unakuta mtu ambaye yupo serious naye inakuwa shida.
Ulishawahi kuwa na mpenzi nyuma, labda afe na penzi labda likafa?
Yeah, lakini kitambo sana huko nilikuwa nasoma, alafu tukaja kuachana kwa sababu ya distance. Kwa hiyo mimi nilivyorudi nyumbani kuna yeye akasafiri akaenda kwao huko, then tukaishia juu kwa juu.
Aisee, unawezaje kukaa muda wote huo bila kuwa na mpenzi aisee? Hiyo mbona kama imekaa short sana hiyo.
Yeah, sio kwamba yani kuna watu unajua kuna mtu ambaye unakutana tu yani mnafanya mambo mengine, lakini sio kwamba relationship. Unajua relationship ni kitu kingine serious, yeah.
Aha.
Yeah, sasa ile serious relationship ndo haipo.
Lakini wale tu wale wa hapa na pale wapo.
Yeah.
Sawa, sasa mimi naomba tuhame huko. Video yako ambayo umeimba Kihindi imetoboa na imeenda mbali sana mpaka imefika kwenye nchi yao ambapo wimbo huo umetokea.
Yeah. Yeah.
Na mwenye wimbo wake naye ame appreciate kile kitu ambacho umekifanya, amekuposti, amekutag, sawa eh?
Yeah.
Na tumeona followers wengi sana wamekufuata kwa mpigo, yani wamejaa wengi sana kutoka India.
Yeah. Yeah.
Hivi ilikuwaje kuwaje moment kwanza ya kushuti hiyo video mpaka ikatoboa ikaenda kule, ilikuwaje? Yani ilikuwa kama mzaha tu kama kila siku unaofanya au ilikuwaje?
Yeah, actually waga tu nafanyaga zile video zangu za TikTok na sasa nazipandisha huku Insta, lakini kumbe kuna uhusiano kati ya TikTok na Instagram, ni vitu ni mitandao tu, lakini havishabiani sana. Kwa hiyo unakuta hata ile growth, yani hata nyimbo kukua haraka haraka na kukua viral inakuwa shida.
Ndio.
Lakini nilifanya hii nyimbo, ni kuna kipindi ilitoka nyimbo ya kwanza nikaifanyaga, lakini haikupata response kubwa. Lakini juzi juzi hapa nikaja kusema ngoja nirudie hii nyimbo.
Ndio.
Nikairudia, nilipopost nikashangaa watu kama wamependa hivi sana. Baada ya kumshikisha dada yangu viral, watu wakapenda sana, wakashare. Ndio video ya kwanza ilianza kwenda viral, ikatembea sana. Tukaja tukafanya hii ya pili tena ya dada, ambayo kwa sababu ile nyimbo ina vipande viwili cha mwanaume, kuna kipande ambacho mwanaume ndo anaimba, kuna kipande ambacho mwanamke ndo anaimba. Nikaona ngoja nimshikishe dada kwenye upande wa mwanamke na yeye aimbe. Tukarekodi, alifanyia mazoezi kama wiki hivi, afu tukaja tukarekodi, tukarekodi nikapost, nilipopost ikaanza tena kutembea upya tena, ikaifunika mpaka ile ambayo ilitoka mwanzo. Zikawa zote zinasumbua tena, nikaja tukakaa tena afu tukaposti tena hii, nikaja tena nikaona sasa ile video yangu ya Zarima ambayo nilifanyika kipindi cha nyuma, ngoja niiposti tena, na yenyewe nikaipost tena, ikatembea tena upya. Ya kwa mambo ya rangi shaka baga, yani India nzima video za jani za kwangu tu, yani kila mtu, yani kila sehemu, kila sehemu nikaanza kupata DM, hashtag, kampuni kubwa kama Filmfare zikaanza kuniposti, kunitag, hivyo hivyo Daily News, yani kila sehemu, yani mapeji yote ya India huko na radio na TV wakaanza kuziposti. Kwa hiyo watu wakaanza kunifollow kwa wingi, ndo kama hivyo unavyoona. Na pia sasa hivi nina engagement kubwa sana wa Hindi, kwa hiyo nadhani kazi nyingi huko Instagram zitakuwa ni za Kihindi, mixing na dancing pia ambazo nitakuwa nazifanya.
Kwa hiyo mzee wewe sasa hivi SHARUKH KHAN anakufahamu wewe.
SHARUKH KHAN sidhani, lakini nadhani atakuwa
Sasa nikwambie kitu.
Yeah.
Kitu kikishaingia India ina maana wana India wanakiona. Sasa SHARUKH KHAN kwani ni Marekani, si yupo India?
Yeah, na of course ile nyimbo niliyofanya ni ya kwake, kwa hiyo na uhakika ameona, lakini sema tu hajapost kwa sababu labda kwa sababu nyimbo labda ni ya kitambo kidogo.
Sasa ndo mara pap ameposti bwana huyo hapa.
Yeah. Lakini huyu pia, huyu jamaa ambaye ananilii mpaka tumefanya naye live ni mkubwa sana India. Yeye ndo best friend.
Ya, nimeona pale ameingia live pia. Hamkutegemea kama ataingia live pale, mkashangaa, mkafurahi kweli kweli.
Yeah. Ndio, kwa sababu ilikuwa ni Na kuniambia kwamba atakuwepo.
Ah, okay.
Yeah, so ilikuwa kitu kubwa sana.
Sawa, pia unashoot video ambazo zipo zina quality sana aisee.
Yeah, thanks, asante sana.
Hii vipi mpaka yani umejipangaje juu ya hili yani? Ni kwamba ulishaweka kabisa mtaji ukanunua na simu mpya kabisa nzuri kwa ajili ya picha?
Simu nilinunuaga na iPhone 12 Pro, kwa hiyo kamera yake iko vizuri, ndo nayorekodia. Ni hivyo, ni kucheza tu na mwanga na timing. Ndio maana unakuta video zangu nyingi zinakuwa ni jioni, labda jua likiwa limepoa kidogo na timing. Yeah.
Lakini pia tunaona kama simu inakuwa imetulia hata haichezi. Umenunua na stand pia.
Yeah, nayo pia tripod nimejitahidi kidogo, ninavyo vifaa kidogo vya kurekodia. Tripod, ring light, zote zipo.
Na vipi kuhusu editing? Una laptop ambayo au kompyuta ambayo una edit vitu vyako?
Hapana, huwaga ni one take. Nikirekodi sina tena ku edit kwa sababu video zangu mimi ninarekodi pale kwenye platform. Naingia kama ni Instagram nachagua sound na rekodi direct. Kama ni TikTok naingia nachagua sound na record direct. Kwa hiyo zile zinakuwaga huwezi kuzitoa tena kuziedit. Inakuwa ni kurekodi na post. No editing.
Kwa hiyo unapiga one take.
Yeah, one take.
Ah, I say salute bro.
Asante brother, asante.
Ukiulizwa kati ya TikTok na Instagram, kipi ambacho wewe sasa hivi ukiambiwa kwamba kifute kimoja ubaki na kimoja, utabaki na kipi?
Yeah, basi itakuwa ni Instagram.
Eh?
Itakuwa ni Instagram. Japokuwa Instagram kwa sababu Instagram haijafutwa kule nanili India, lakini TikTok imebaniwa India, lakini TikTok video zangu tayari na watu wengi zaidi kuliko Instagram. Japokuwa Instagram pia inakuwa kwa kasi, lakini tayari nishakuwa kule kwa muda mrefu na tayari nishapata hata verification, kwa hiyo ni kitu kikubwa zaidi.
Sawa, unalipwa TikTok?
Kwa kulipwa hakuna malipo kwa sababu TikTok hailipi kwa Afrika, hawalipi, ila pia napataga zawadi tu zile ninapokuwa live na ya, kwa hiyo sio mbaya, unaweza kusukuma maisha.
Sawa, sasa hivi chanzo cha kipato chako ni nini kwenye maisha yako?
Promos, TikTok and kama hivi Instagram pia sio mbaya, ndio hivyo.
Ndio. Ah, watu unawapostia matangazo yao.
Yeah. Inakuwaga ni nyimbo kibongobongo, hela inakuwaga ndogo sana. Kwa hiyo mimi nafanyaga za watu nje huko wananitafuta, natangazia nyimbo zao na dance, kama ni dance, kama ni lip sync, kama hivyo, yeah.
Ah, kumbe wanakuwa watu wanakulipa. Yaani kama mimi na wimbo wangu nataka uende mbali, basi nakupigia nakwambia, oya bro, dance wa wimbo, alafu tuongee shilingi ngapi unataka.
Yeah, tunaelewana kabisa kwamba wewe bwana nataka uipromote hii nyimbo, kama unafanya ni dance au kama unafanya ni acting, vyovyote vile, mradi tu hiyo viral. Kwa hiyo mimi ndo najua sana fanyeje, nachukua ni nyimbo, au kama tayari umeshaanzisha challenge, basi nafanya tu challenge, natumia kwamba wafanya challenge hii post, basi nafanya kama hivyo, nakuta ndo watu wananilipa. Na pia kuna watu pia waga wanatangazia page zao, pia wanakuwaga wanalipa, kwa sababu kwa wenzetu huko nje wanatambua maana ya kuwa famous.
Sawa, mtonyo gani mkubwa ambao ulishawahi kulipwa ukasema kweli huu leo nimekamata kibunda leo?
Mzee, kuna nishalipwa hela nyingi sana mzee wangu, mpaka ikafanya maendeleo mengi.
Eh?
Nishalipwa hela nyingi sana mpaka ikafanya maendeleo mengi tu. Hela kubwa ambayo nimewahi kushika kutokana na hizi platform, yeah, hela kubwa ambayo nimeshika kutokana na hizi platform ilikuwa ni hela ndefu sana. Kwa hiyo yeah, nimepiga mpaka nitaje kiasi mzee.
Shilingi ngapi yani? Na ulikuwa ni mchongo gani?
Yeah, okay.
Na ulikuwa ni mchongo gani? Hiyo nakuuliza kwa sababu ili vijana wengine waamini kwamba inawezekana. Kuna vijana kama wewe ambao na wapo mijini pia na wametulia tu maskani, wanasema hamna ajira, hamna nini. Kwa hiyo kwenye interview kupitia wewe wataamini kwamba inawezekana kutengeneza maisha kama tu ukiamua kuitumia mitandao vizuri.
Yeah, kuna mchongo nilipata wa nje. Ilikuwa ni promo, lakini pia itakuwa ni muda mrefu nilikuwa naendelea kufanya nao kazi, lakini siwezi kuwataja.
Ndio.
Yeah, walinilipa kama 150 M. Kwa hiyo nilipopata hela nikajenga nyumba kubwa tu ya kifahari. Na nikafanya maendeleo mengine, nikawekeza wekeza, safi, sio mbaya, naishi.
Kwa hiyo walikulipa milioni 150 kwa kufanya nao wafanyie promotion.
Yeah.
Kwa muda gani?
Lakini pia nadhani kama mwaka tu hivi.
Kwa kupitia Instagram yako tu?
Sio Instagram, ni TikTok.
Kupitia TikTok yako.
Yeah.
Na TikTok yako ina muda gani?
TikTok yangu hiyo ni kuanzia mwaka jana.
Kwa hiyo umetengeneza TikTok yako kwa mwaka tu.
Ya, kwa mwaka, hata mwaka bado haujaisha. Ya mwezi wa ya nao mwaka, kwa sababu ni mwezi wa 12 mwaka jana, mwezi wa kwanza tuseme ndio tumeanza, mwezi wa pili ndio tumeanza kuwa viral. Kwa hiyo tuseme mwezi wa pili mpaka sasa hivi.
Na imefanya mpaka umepata nyumba, dili kama hivyo milioni 150 zimeshuka na zinginezo nyingi najua ambazo hujazisema hapo.
Yeah, zipo nyingi tu kwa sababu tunaishi vizuri sasa hivi. Nasema tu ndio vile sisi sio watu wa mjini, kwa hiyo tunaga maisha ya kujigamba, unajua kaka.
I say, sasa wewe mkwanja unao, maisha unayo, vipi bwana usioe bwana? Unakamata hata mtoto yote wa Kimasai hapo alafu unafanya naye maisha bwana.
Yeah, inawezekana ni kweli, lakini maendeleo kwanza, sababu vijana wengi ukikimbilia kuoa kwa wakati umepata pesa unaweza kukuta baadaye unafilisika, afu mtoto wako akateseka. Kwa hiyo mimi ninachofanya ni kuwekeza kwanza, afu baadaye nikimleta mtu tunakaa tunakula bata. Ndio ninachoamini katika.
Unawekeza ukimpata unakula naye bata baadaye.
Yes, of course.
Sawa, sasa kwa hizo dili ambazo unapiga sasa hivi na maendeleo ambayo umeyafanya na still bado unashoot video ukionekana kwamba upo kijijini kiasi kwamba kama shabiki atakuangalia anaona huyu ana maisha magumu sana huyu.
Yeah. Yeah.
Yeah, sometime unachukua ng'ombe hivi unakuwa unaweka nyuma hivi afu unashoot video yako inakuwa inatoka ile natural kabisa. Wale ng'ombe ni kweli unakuwa machungani labda alafu ndo unaweka idea yako huko huko ukiwa machungani au unawaandaa tu ngoja ng'ombe watakaa nyuma kama background alafu unafanya kazi?
Mimi yani unavyoona mimi na ustaa wote, lakini bado naishi katika familia ambayo mzee ndo mzee na mama ndo mama, akiongea ameongea. Kwa hiyo bado sijawa na majukumu ya kujiamulia mwenyewe, japokuwa ndio sometimes naweza kufanya vitu vyangu, lakini bado naishi nyumbani, tunaishi wote sehemu moja, tunakaa wote sehemu moja. Kwa hiyo naamka asubuhi naambiwa oya kageuze ng'ombe pale, oya fanye hivi, oya kachote maji hivi, oya hivi kafanya hivi. Kwa hiyo unakuta ng'ombe wanakuwa wamekaa tu pale, kwa hiyo unaona kama ngoja niwashirikishe, ndio unakuta nafanya video na wenyewe wakiwepo pale. Lakini sasa hivi ni kiangazi, kwa hiyo wapo mbali kidogo, wameenda kutafutiwa machungani mengine huko. Kwa hiyo ndio maana unaona hata video zangu hata background sasa hivi ni hamna ule kijani tena, na hata ng'ombe pia hawapo, kwa sababu afya zao ni mbovu sasa hivi, kwa sababu kutokana na jua kali.
Sawa. Ni msanii gani wa Tanzania ambaye alikuappreciate kwa kile ambacho unakifanya kiasi kwamba ukasema da, alo, asante sana ndugu yangu? Ni nani huyo?
Da, kaka, sasa hapa Bongo hakuna. Ya, naweza kusema tu kama presenter of course yes, but kwa wasanii hamna, kwa sababu hata video zangu baadhi nyingi nyingi tu ambazo nishawahi kufanya hapa za wasanii kibao, lakini wanakuwa wanapost afu hata hawatoi credit. Mtu anajua kabisa kwamba hii video imetoka kwa fulani, anajua source, lakini anapost lakini hakupi credit. Kwa hiyo unakuwa hata upate hata followers, na wakati ukiangalia wewe ni content creator na unataka kukua katika hizo platform ambazo unakuwepo, lakini mtu hakupi credit. Kwa hiyo yani da, sielewagi support za Bongo. Ndio maana unakuta hata sasa hivi nimebadilisha content zangu nyingi ni za nje nje huko. Yeah.
Hii imekuathiri vipi wewe kama Mtanzania na wasanii wa Tanzania wanakuwa wakupi credit kihivyo na una dance nyimbo zao na nyingi ambazo sisi Watanzania kama Watanzania tunazishare na kuweka status na kuposti ni zile ambazo umecheza za Watanzania wenzetu?
Kwa Tanzania hapa haijaathiri platform yangu, lakini pia inauma kwa sababu ukiangalia mimi natoka hapa hapa, hata promotion hizi, hata interviews tunakuwaga hamna. Ukiangalia nimetoka hapa hapa Tanzania na represent watu wengi, hata nishawahi kutembea Zanzibar like last week, karibia kila mzungu alikuwa ananifahamu kwamba huyu ndo Killy, huyu ndo Killy, ndo is the guy we see on TikTok, is very famous. Like watu wengi wananifahamu, lakini ukicheki hapa support ya nyumbani hapa hakuna, kuanzia kwenye media mpaka kwenye wasanii. Na ukicheki nyimbo zao bila sisi hazitembei, au sometimes zinatembea kutokana na sisi kutoa mchango, lakini unakuta support hamna kabisa. Watu wa nje huko ndo unakuta wanaposti. Kuna video yangu ambayo nicheza Michael Jackson imepostiwa kwenye official page ya Michael Jackson Instagram na Facebook, which is very big, lakini hapa Tanzania hamna kitu, yani hakuna mtu atakaye kuthamini. Sasa sijajua kwamba ni kutokana na kwamba mimi Masai au sijajua tatizo ni nini, nashindwa kuelewa, inauma kwa kweli.
Da, I say pole sana bro.
Thanks bro, thanks. Tunapambana wenyewe tu, haina shida, Mungu anaona.
Siku moja ulishawahi kuposti kwenye akaunti yako ya Instagram ukimuonesha baba yako mzazi akiwa ametoka kufanyiwa matibabu ya mguu, upasuaji wa mguu. Ni nini ambacho kilimkuta mpaka mguu wake ukawa kwenye hali mbaya vile? Tunashukuru Mungu japokuwa mara ya mwisho unatupostia alikuwa anaendelea vizuri.
Yeah, mzee alipata matatizo, aling'atwa na nyoka nadhani. Wale nyoka wanakuwaga na sumu mbaya, aidha mguu utaoza utakatwa, ama kama utawahi basi ukatoa sumu ile basi kidogo mguu na unaweza ukapona. Nadhani ndio ilikuwa tatizo ndio hilo, lakini mzee aling'atwa kama siku mbili zilizopita, yeye hakujua ile sumu ikaathiri pale alipong'atwa. Yeye alikuwa anakunywa pombe, sasa zile pombe kali na sumu mwilini ndio mguu ukaja kupumuka kama vile. Lakini nashukuru Mungu nikatembeza, nikaomba msaada kwa watu fans wangu wakanichangia, tukapata hela nyingi tu ambayo imemsaidia yeye na mimi pia ikanisaidia. Kwa hiyo nashukuru Mungu.
I say pia pole sana kwako, lakini pia kwa mzee wetu. Mimi nitakuja siku moja Lugoba hapo ili niweze kumuona mzee, niweze kumuona mama, sister, wewe pia tupige story mingi kweli kweli.
Yeah. Sawa sana, nashukuru. Lakini pia mzee sasa bado yupo Dodoma, kwa hiyo bado anapata matibabu pale, kuna hospitali ya za Aga Khan kule anapata matibabu, bado haja kidogo.
Okay.
Yeah.
Basi sawa ndugu yangu, mimi nimefurahi sana jioni ya leo kupiga story na wewe, maana tunaongeza pia idadi ya marafiki kwenye maisha yetu na maisha yanazidi kuendelea na kuwa mazuri zaidi.
Sawa sawa, nashukuru sana.
Sawa bana, haina shida. Mimi ni Timothy Malyi, nilikuwa pamoja na ndugu yangu aitwaye Kili Paul. Jina lako ni Kili Paul, lakini una jina kamili ambalo pengine labda hili labda la mitandaoni. Maana mitandaoni ni Kili Paul. Wewe lako kabisa kabisa ni lipi au ndo hili hili?
Ndio hilo hilo unaloliona, hilo ni Kilimanjaro. Sema watu wanaifupisha kwa sababu ni refu, kwa hiyo wanataga Kili Kili.
Kilimanjaro imekujaje tena hapo?
Hiyo nilipewa na mzee kwa sababu kuna majina mawili. Unajua kuna jina la kanisani hapo kuna jina ambalo wanakuja kupewa. Sasa huku Masaini watu waga wana praise ile jina ambalo wanapewa na mzee.
Aha, kwa hiyo unamaanisha kanisani ni kwamba kubatizwa, uliobatizwa nalo.
Yeah. La kubatizwa jingine, lakini ile la kubatizwa haitumiki tena kwa sababu ni kitambo sana, kwa watu washazoea hili Kili Kili Kili.
Kwa hiyo mimi nikikuita wewe Kilimanjaro nakuwa sikosei.
Ya, hujakosea ya.
Kwa hiyo wewe ni Kilimanjaro Po.
Yes.
Na jina la kubatizwa ulikuwa unaitwa nani?
Yusuf.
Yusuf, okay. Lakini hilo sasa hilo limekuwa halina uzani mkubwa kama Kilimanjaro.
Yeah, ni baadhi tu ya marafiki zangu ambao nilisomaga nao kitambo sana ndio wanakuwaga wananiita hivyo, lakini hata ya mtu akiniita sometimes nakuwa nashangaa kwamba anamuita nani.
Sawa, sasa umeshakuwa maarufu, watu wengi sasa hivi wanatamani kukuona, wanatamani kukusikia, wanatamani hata kukugusa kidogo wajue ni yule.
Ya, kwa sababu yeah.
Sasa huku mjini bwana kuna bebe za town ambazo zipo huku sasa. Sasa ndo unakuja alafu ndo zinakung'ang'ania sasa.
Yeah.
Ndo umri ndo huo tayari.
Yeah.
Utafanya nini ndugu yangu? Maana huku sio kama huko kumepoa. Huku bwana kumechangamka kweli kweli.
Nasema na kijiji mzee, mimi mwenyewe sielewi, alafu watoto waambie watoto wazuri nishawamisi, kwa hiyo nikija huko fresh tunaondoka nao.
Sasa utawaweza wote, nguvu ipo.
Mzee mimi Masai naondoka nao hata watano fresh watatosha.
Kwa hiyo wewe sio mtoto wa daa wewe.
Mimi sio mtoto wa daa 27 hapa Mjegeje. Za kichwa, za kichwa.
Kwa hiyo ni Mmasai mjanja, nimekubali wala.
Nakubali kaka, haina noma. Salute brother, salute. Have a nice evening.
Asante sana bro. Na huyo ni Kili Paul. Mimi ni Timothy Malyi, Mr Updates. Kwenye Instagram ni Timothy_Malyi.